Na hapa tukizungumza Ahl Sunna Wal-Jamaa, tunaona tuna dharura tujifahamu sisi Ahl Sunna Wal-Jamaa. Man nahnu, ni nani sisi? Manake kila mmoja hudai yeye ni Ahl Sunna Wal-Jamaa, na sio kabisa. Si kila mmoja kuwa ni Ahl Sunna Wal-Jamaa. Ahl Sunna Wal-Jamaa ni wenye sifa ambazo kwamba baadhi yake tutazifahamu hapa, kisha mwenyewe mtu huko sinini hapa atajihukumu mwenyewe akizisikia kwamba mimi niko katika sifa hizo. Ukiwa humo, hatukwambii si Muislamu wala hatukwambii ni kafiri, si kazi yetu hiyo, lakini si katika Ahli Sunna Wal-Jamaa. Pole. Shairi mmoja tuambia, wa kullun yad'i waslan bi Laila wa Laila la taqiru lahum bidhaka idha ijtama'at dumu'un fi uyunin tabadda man baka mimman tabaka. Kila mmoja sema Laila ni wangu, Laila ni wangu. Hapa ni fumbo, maana mtume ni wangu, mtume ni wangu. Wa Laila la taqiru lahum bidhaka, Laila hayakubali, mtume hayakubali. Idha ijtama'at dumu'un fi uyuni, mato yakienea matozi, mato yakienea machozi, hapo utamfahamu mwenye kulia na mwenye kujiliza. Kuna mtu hulia na mwingine hujiliza, huwa halie lakini ifanya hulia. Basi na wale waifanyao wao hulia ni tofauti na wenye kulia. Sisi twalia, tumlilie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Habib Al-Habshi atuambia, laitani shufu wajhu, natamani ngani uone uso wa mtume. Laitani isma kalama, natamani ngani sikie maneno yake. Al-Habibu alladhi yashtaku qalbi khiyam, natamani ngani zione zile khaima tu za mtume. Yani Madina ndo hini, nyumba yake ni hini, khaima yake ni hini. Mwingine kwamba bwana, hakuna kwenda huko, hakuna kufunga safari, ila akhiri ma yaquluna, twayajua yote haya. Wewe utaenda kusudia mtume, utaenda kusudia msikiti, wewe si katika Ahli Sunna. Mtume alituambia, man hajja walam yazurni faqad jafani, mtu alohiji asinizuru mimi, huyo ameniapuka. Hakunena walam yazuru almasjida, wala hakuna atakaye kusumbua kwenda kuzuru msikiti. Yula kwamba una fadhila yake, lakini msikiti ni jengo na yeye ni mjengaji. Lini jengo litamshinda mjengaji? Sisi insha Allah taala tuko hapa na haya tuyafanyayo yote ni raha na furaha, na kwa bahati njema twafanya zitu ziko katika kitabullahi wa sunnati rasulillah. Kuna mambo 10 hapa twayafanya sisi, na kila moya lina dalili yake ya Qur'ani na Sunna na ijma, kukubaliwa na umma wote. La kwanza ni hunu mkusanyiko. Nani atakataa mkusanyiko wa Waislamu ambao ukionekana tu ule mkusanyiko, hata kusifanyike lolote, watu wataelewa kwamba wale wamekusanyika kusherehekea mambo yao ya dini au mfano wake. Kusifanyike lolote, litangia waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Sisi tuadhimisha tangazo za Mola, huku kukusanyika tu Yaingia katika wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamanani na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote jamia. Hii peke yake ni madhhar ya kuonesha umma wamshughulikia Mola wao, mtume wao, mambo yao. La kwanza, mbali Mtume ametuambia aljamaatu rahma wal firqatu adhab, jamaa ni rahma na kuwa mbalimbali ni adhabu. Na ngapi aya za Qur'ani na ngapi hadithi za Mtume za kuonesha fadhila ya watu kuwa wamoja. Na hili ni hili tulionalo hapa, wanaume na wanawake tuko katika umoja. Sisi hapa ada jambo la pili kusoma Qur'ani, kutia Fatiha hapa, tukamtilia Mtume na wazee wetu na walimu zetu, tutia Fatiha. Nini Fatiha yatoka wapi? Yako hayo pia. Hii Fatiha yatoka wapi? Wakati Mtume kwa kitu Fatiha la kwanza, la pili, wakati Mtume kwa lifanyika. Sisi tunapotia Fatiha kwanza huwa tumemkumbuka huyu mtume wetu, sura alotuongoza akatutoa katika dhulumat ila nur. Tutamlipa kitu gani? Hatuna cha kumlipa. Basi tutaiangalia sura kubwa kabisa katika Qur'ani, tusome thawabu zake zimwende mtume wetu. Hii ni kama kishada cha Yasmini mbili tatu tutakupa ya Rasulullah. Siku moja alikuwa ametoka msikitini akamuona bwana mmoja akiswali, Abu Said al-Mualla, akamuita. Huyu Said al-Mualla alikuwa akiswali na bado ule Uislamu hauyatapakaa, hauyaingia, akawa ametoshea sasa, ni swali nivunje swala ni akaendelea akaswali mpaka akamaliza. Alipomaliza akaya kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, uliniita. Akamwambia, huya sasa waje hivi sasa, mimi nimekuita, hukusoma wewe. Istajibu lillahi walirrasuli idha daakum lima yuhyikum, msikize Mwenyezi Mungu na mtume akiwaita katika jambo la kukuhuisha. Ilikuwa wewe uvundile mbali swala, ukiitwa na mtume hata kama waswali, na swala ni ya Mwenyezi Mungu, lakini mtume amekuita, vunda swala. Haya Rasulullah, basi uliniitia nini? Akamwambia, mimi nimekuita nataka kukuuliza, waijua a'dhamu sura fil Qur'an? Wajua sura kubwa kabisa katika Qur'an? Akamwambia Rasulullah, sijui. Akamwambia Fatihatul Kitab. Alhamdulillah, hii sura tunaisoma katika Fatiha ndio a'dhamu sura fil Qur'an. Tuisoma hapa, tuwapekee mtume wetu Muhammad, tuwapekee wazee wetu, ndizo zile raha na furaha. Lau wafalme wangejua mambo kama hayo wangalikuwa kutunyang'anya. Hapa katika zilosomwa kumesomwa surati Yasin. Mtume tuambia likulli shay'in qalb wa qalbu alqur'ani Yasin, kila kitu kina moyo na moyo wa Qur'ani ni surati Yasin. Mwenye kuisoma kwa haja yake Mwenyezi Mungu humpa haja yake. Yasinu lima quria la, kwa ile nia uliotia, ya Rabbi, mimi nasoma surati Yasini nataka kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, insha Allahu taala Mwenyezi Mungu atakupa. Soma Ayatul Kursi, ndio adhamu aya. Hakuna aya tukufu kama Ayatul Kursi. Mtume atuambia man qaraa ayatal kursi dubura kulli salatin lam yamna'ahu min dukhuli aljanna ila almaut. Ukawa wewe kila ukimaliza swala ya faradhi wasoma Ayatul Kursi, basi hakuna la kukupinga kuingia peponi ila ni kwa hujafa tu. Ina maana ukifa wewe ndio zako. Na hiyo ndio tarika ya Ahli Sunna.
Kuna watu licha kutupa nafasi tukisa kuswali tusome Ayatul Kursi, hata kul huwallahu hawataki tuswali tusome, au si katika ahli sunna. Hizo ndizo alama, ziangalieni kwa uzuri. Mmoja alikuwa kwa Imam Ahmad bin Hanbal, akamwambia mimi nimeweka nadhiri ya senti, nataka kumpa sheitani. Sasa nifanyeje? Imam Ahmad bin Hanbal akamwambia nenda msikitini kukisa kuswaliwa, ule shokokao mbio ule hataki uradi wala hana sababu yoyote. Shetani ule ukimpa leo umeweza kutekeleza nadhiri yako. Hatuneni mtu akisa kuswali hatoki, kuna dharura, kuna udhuru, na utamuyua tu huyu bila shaka ameondoka hapa ni kwa udhuru, lakini huna sababu yoyote. Sisi ahli sunna, Qur'ani yatuambia fa idha qadaytumus salata fadhkurullaha. Sio kutuambia, tumeambiwa fa idha qudiyati salati fantashiru, ile ina maana mbali. Mkisha kuswali mtajeni Mwenyezi Mungu. Ayatul Kursi ukisoma baada ya sala hakuna la kukupinga kuingia peponi ila ni kuwa huyafa. Ukifa insha Allahu taala, kwa neno la Mtume si langu, zalikuya tende nyingi Madina, zikapigiwa kanda banda, zikatandikiwa jamvi kubwa, zikawekwa zile tende. Akawekwa Abu Huraira kuzishikia zamu usiku, kazishikia zamu usiku. Mwida kaja bwana kateka fahadha hafwa, kateka zitia pindoni ndao zake. Abu Huraira kamshika, eh bwana, enda unazo wapi hizo hizi za sadaka za zaka hizi? Akaambia ni wata, mimi ni maskini na nina watu nyumbani, hatuna kitu, hatuna chakula, tuna iyal, na nakuahidi mimi sitokuya tena. Abu Huraira kwa jitihadi yake akamwata. Asubuhi Abu Huraira akaja kwa Mtume, baada ya kumsalimia tu Mtume akamwambia, hela nipa habari ya mtu wako ayana usiku. Alimul ghaibi, Mwenyezi Mungu tu ndiye ajua ghaibu. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hamuonyeshi yoyote illa man irtada min rasul, ila alimchagua katika mtume. Kweli hivi mtume wetu hakuchaguliwa? Ukituambia hakuchaguliwa, hii ni dalili. Alijuaje mtume? Hebu nipe habari ya mtu wako, mgeni wako wa jana usiku. Ah, ya Rasulullah, kaja akatukua tende, nimemshika, ameniapia mimi hatakuya tena. Mtume kama na yeye utakuja na leo utakuja. Fi'lan akaja usiku siku ya pili, Abu Huraira akamshika akamwambia yale yale, sitakuja tena. Akamwata. Akija asubuhi Mtume ambia, je, simekwambia atakuja? Lakini Rasulullah ameniambia leo hatakuja. Akamwambia na leo atakuja. Siku ya tatu Abu Huraira kimshika akamwambia, leo sikuwati leo mpaka atakupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule bwana akamwambia ni wata, angalia, nitakupa zawadi nzuri. Zawadi gani? Akamwambia, mtu utakupa zawadi wenyewe, hakuna yoyote ambaye atasoma Ayatul Kursi ila nyumbani kwake hangii shetani. Basi Abu Huraira akamwata, kaja kwa Mtume. Ehe, kamba amekuja Rasulullah. Amekwambia nini? Ameniambia nimwate na atanipa zawadi kubwa. Amekupa zawadi gani? Ameniambia mtu yoyote akisoma Ayatul Kursi yeye usiku leo huwa ni mahfudhi na nyumba yake haingii shetani. Mtume kama wewe alikuilia ni shetani wenyewe. Sadaqaka wa huwa kadhub. Amesema kweli juu ya kuwa yeye ni muongo. Sasa utaona hadithi ya faida ya Ayatul Kursi hata shetani aijua. Wewe hutaki. Hatukwambie nini kitu mpaka shetani amejiokoa kwa Ayatul Kursi. Yasoma hapo. Hilo la pili, ijtimai na kusoma Qur'ani tukufu.
Tumsalie Mtume alayhi salatu wassalam, hata lisiwe refu hili, hakuna soelewa faida ya watu wakikusanyika kumsalia Mtume. Moya kwa 10, 10 kwa 100, 100 kwa 1000. Waman salla alayya kulla yawmin alfa mara lam yamut hatta yara maq'adahu min aljanna. Wewe ukawa kila siku utamsalia Mtume mara 1000, basi hutokufa mpaka utaonyeshwa pepo yako ile. Tasbihi jamaa, hiyo katika Ahli Sunna ndio pale tushikapo tasbihi huwa tukimsalia Mtume, tukiita istighfari. Ukiwa wewe hutomsalia Mtume, basi si katika Ahli Sunna. Na hatuambia jamani, mbona hizi tasbihi zimekuwa mpambo la gari sasa? Yaani huyo ni tasbihi la mbele ya gari, mbele kioo kile. Pia pengine ukimkumbusha ule, bwana kuna tasbihi.